Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Salum Othman leo yumo ndani ya studio pamoja na mkurugenzi kutoka idara ya maendeleo ya jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, na bila kusahau mpiga picha Ali Ami Hassan au unaweza kumwita Ali Shah.
Asante sana, natumai nao wako vizuri na niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa kazi inaendelea tu.
Iendelee, inaendelea.
Karibu sana Mwalimu Hassan.
Asante sana sana.
Kumekucha vizuri, mwaka umeisha huu. Sawa, leo mada yetu kubwa ni changamoto ya kuachana inavyoathiri watoto. Nafikiri wiki iliyopita Asha uliitambulisha hii changamoto ya kuachana inavyoathiri watoto.
Inavyoathiri watoto.
Tulisema huko nje talaka ziko kama njugu, si ndio?
Zinatoka tukiholela.
Asubuhi ni mnamaliza jioni, siku ya pili kere nenda kuchukua vyombo. Maisha yanaendelea namna hiyo.
Tukianza na mada yetu, kwanza tunataka kujua mtoto ni nani? Sawa?
Asante sana. Ukienda katika kamusi la BAKIZA linaeleza wazi wazi kwamba ni mtoto ni mtu au kiumbe vile vile ambacho kinachukua kuanzia siku moja mpaka miaka 18. Huyo ndio tutasema ndio mtoto. Na wako watoto wa binadamu, wako watoto wa wanyama, lakini zaidi hapa tunadili na watoto wa binadamu kuanzia one day, kwa maana siku moja mpaka siku miaka 18.
Binadamu.
Lakini hii itategemeana zaidi na sera za nchi, itategemeana zaidi na tamaduni za jamii husika. Ziko jamii mtu akishakuwa baligh tu huyu anasema kwamba si mtoto tena, ama imani za kidini anambia huyu si mtoto tena.
Tena
Tena.
Lakini sisi serikali tunaelewa kwamba kuanzia siku moja mpaka miaka 18. Na katika malezi na makuzi ya mtoto, ukuaji wake uwe mwema kiakili, kimwili, kitabia, maanake tunategemea zaidi mtoto huyo awe analelewa na mama au baba, ama wakikosekana ndugu jamaa, ama walezi, ama watu wote wale ambao tayari wamemzunguka, alimradi hawa wanaweza kumsimamia na kumuongoza na kumlea kwa mujibu wa mila, desturi, sheria na miongozo mbalimbali ya eneo husika. Huyo ndio mtoto.
mtoto imekuwa ni mazoea, Mwalimu Hassan, ndoa hizi zinapoachana, talaka zinapotoka, watu wanagombania watoto. Imekuwa huyu wangu mie, huyu anaenda kwa baba, huyu anaenda kwa bibi, huyu sijui wa kwanza wa nani. Hii kwa nini?
Ziko sababu nyingi ambazo watu wanapelekea kugombania na watoto.
Watoto
Eneo moja ni kumkomoa mtu. Yaani Ali,
si wamezaa pamoja, wanamkomoa nani sasa?
sikia sasa, Ali na Fatma wameoana, lakini mwanamume anajua kabisa kwamba mwanamke kwa watoto bwana hatari bwana, lakini nifanye vipi nimkomoe? Kwa hiyo anaenda na anafanya utaratibu, watoto mtakuwa hata kama hawalei yeye, atapelekwa kwa bibi, atapelekwa kwa shangazi, lakini mradi amkomoe. Tena hatuwachukua tuambia hata kuja kuwatizama sitaki watoto wangu. Kwa eneo moja hilo la kukomoa. Eneo la pili ni huduma. Mwanamume wakati mwingine anahisi huyu mtoto nikiwachia mama yake itabidi nipeleke huduma, na huduma hizi mwanamke huyu nimemwacha, lakini bado atakuwa anakula yeye, namlisha, kisha uliwa na mtu mwingine, ndo mindset ya mwanamume. Lakini hiyo sio sahihi, kwa sababu kadiri mwanamke yule tujalie hizo pesa unapeleka na yeye anakula, akipata furaha, furaha ile anashare na watoto wako. Wako wengine wanagombania na watoto, wanatakana tu, wameachana, lakini bado mioyo yao ipo pamoja. Tutafute eneo gani? Ni eneo hilo la ku. Na eneo jingine manake ni wivu. Inawezekana kuna mtu wameachana, lakini ndo kishaolewa huyu na huyu ndo kishaoa, namna gani mimi nitafanya ule ukaribu kuweka, manake ataweza kutafuta eneo la watu. Bwana we, pengine kakaa kamfikiri, bwana huyu ndo yuko huko saa 8 za usiku, watoto wangu tutafikishana mbali, watoto wangu. Na yeye mwanamume ndio hivyo hivyo, tutafikishana saa 8 za usiku, tutafikishana mbali. So haya yote yanaweza yakapelekea watu kugombaniana watoto. Na eneo jingine inawezekana Asha amekubali watoto, kaa nao mume wangu au mume wangu wa zamani, mshaachana, kaa nao, lakini biashara anapata taarifa watoto wako huko wanapigwa, watoto wako huko wanahoma, watoto wako wanadharaulika. Biashara kila akifikiria, iwe kweli iwe si kweli, itamuuma, na
Sana.
Sawa sawa.
hatimaye mtu ataenda kutafuta watoto wake by hook or crook. Na eneo ambalo tunapata tabu sana ustawi wa jamii, na katika eneo hili kuna watu wanapigana ngumi kabisa, ndondi kabisa, mtoto wangu huyu si wako, huyu si nini, lakini hawajui ukweli ni kwamba mtoto anatakiwa awe anapata watu wote, pande zote mbili, mama baba, hata kama wameachana, lakini mtoto asijue migogoro yenu, sababu yenu, ajue tu mama yangu ni Asha, baba yangu ni Salu, niwe na nafasi ya baba yangu Salu, niwe na nafasi ya mama yangu Asha.
Kisa watoto.
Hapa ndipo tutatengeneza utu wake wa ndani. Mtoto ambaye wazee wanashuhudia wanagombana, au wanaona mara usiendi kwa babako, mamako hakupendi, babako hakupendi, au mwingine atasema mwanangu mimi mbona hana tatizo, namsomesha, nampeleka boarding, nampa kila kitu, yeye babake sitaki hata muone. Yani mama anaona kama anamkomoa baba, lakini at the end of the time, maana mwisho wa siku unavunja utu wa ndani wa mtoto. Nini kinachopelekea pale? Akaenda skuli anasikia watu, baba yangu kafanya hivi, baba yangu kafanya hivi. Mama wewe unaona kwa kuwa unamsomesha na kumpa pesa ushamkamilishia, lakini ukweli kwamba akisikia vile yale mambo yanafanya nini, yanamuuma.
Anataka malezi ya pande mbili zote.
Yes, nini kinachotokezea? Anavunjika misuli ya hisia, hatakuwa sawa kihisia.
Kuna kitu Mwalimu Hassan umekizungumza.
Na
Wao wameachana. Watoto wako kwa mama, mama ameolewa, kwa baba, baba ameoa. Hizi huduma hapa kuna kitu nyuma ya pazia hapa kinajificha hapa.
yeah.
Huduma hapa zinapelekwa vipi? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana uwivu ukahamia kwa huyo mume alioa mke.
Serikali tulilijua kupitia ustawi wa jamii, wazee ambao wanakuwa na changamoto kama hizo, kila mwisho wa mwezi wanakuja, tunacho kitengo maalum cha kusikiliza malalamiko ya masuala ya huduma za watoto.
Ndio. Ndio.
Basi tunakubaliana basi kila mwezi lete kiwango fulani, yes, ustawi, alafu anakuja mtu mpaka
Ako zinapelekwa kule. Maana
Sasa mtu
na
unaweka Vespa hapo unapeleka kila siku mkungu wa ndizi,
anaweza akawa na wivu.
yeah.
sikuelewi.
Na hiyo moja, lakini la pili wanaweza wakatumiwa. Siku hizi kuna njia nyingi za kutuma pesa.
Sawa sawa.
Unaweza tu wewe leo humwambii kitu, unatuma, shatuma hizo 200,000, basi amekwisha.
Basi namtumia message.
Yes. Unaweza wakati mwingine kwa vile watoto wanapata fursa kumtembelea baba siku nyingine, basi ukamwambia basi hichi chele uchukueni, utakusaidieni. Safi kabisa. Watoto wale watakuwa basi na kuwa na jeraha lolote. Lakini sasa hivi mtu kamwacha mtu, yeye anaona kama ndo ataletea ujinga na watoto wangu mie. Wewe uko kaburini huku, watoto sasa jambo dogo kafanywa jambo dogo, kamchinja mtu kisu, kafanywa jambo dogo, kamtukana mtu, kwa sababu misuli ya uvumilivu imeanza kubomolewa toka udogoni.
Hawakujengewa mapema.
Naam, sababu kadiri unavyopata machungu, babangu, mamangu, umetaka kitu, umekasirika, yani inajenga kitu katika nafsi ambayo ni jeraha.
Sawa. Aha. Sawa Mwalimu Hassan, ingawa umeyagusia kidogo tayari wazazi wameshaachana. Tuangalie hawa watoto ni madhara gani ambayo yatawapata ya kisaikolojia?
Kuna madhara mengi ya kisaikolojia watoto wanayoyapata. Kwanza loneliness. Yani ule upweke tayari, wanakuwa wanyonge in case anapotaja mtu baba. Kuna vikao mtu kaja baba yake skuli, kuna vikao mtu kaja mama yake skuli, wewe humuoni mama, humuoni baba. Hii inakupa unyonge, kwa sababu eneo pekee mtu analojivunia, anajua wewe na umri wako mkubwa huu ulio nao leo, ubanwe umwambie mama, mama leo kuna japo shilingi 50,000 siku nitapata nitakuletea. Mama hata kama anayo ya mtu anakupa, kwa maana mama ni special au baba ni special. Kwa hiyo mtu anapata ile loneliness katika maisha yake, upweke. Lakini jambo jingine ambalo tayari mtoto ambaye aliyeachwa kama hivyo kisaikolojia anaweza akapata trauma. Pengine trauma maana yake ni past experience, jambo lilitokezea halafu baadaye unalifikiria. Pengine kaachwa mama yake yuko darasa la 6, lakini anakumbuka huko mama yake alipokuweko, anamfulia, anampigia pasi, mwanangu masomo mema, ana jambo, lakini wameachana, kaolewa, sasa yuko kwa nani? Kwa baba tu. Na mama wa kambo pengine anaweza kuwa anamlea vizuri, lakini kwa vile tu anakumbuka mimi nilikuwa na mamangu, nayo ni shida kabisa kabisa katika maisha yake. Lakini vile vile anakosa kitu kinaita insecure, anakosa ile Usalama wa nafsi yake, kiasi ambacho mbele huko anakoelekea inaweza ikawa shida hata katika mahusiano yake ya baadaye, kwa sababu amekosa security toka mapema na insurance ya wazazi wake, awe mama awe baba. Lakini kwa vile hisia zake zinavunjwa na machungu ya kutokuwashuhudia baba na mama na magomvi pengine yaliyokuwepo, inaweza ikampa hasira. Sababu hiyo kama ni namna ya coping skill katika maisha yake, hasira nyingi, jambo kidogo hasira. Kwa hiyo kumbe ni yale machungu tu anatoka nayo toka mdogo, anaweza akakulia nayo mpaka mazingira katika umri wake wa baadaye. Kwa hiyo hayo yote na mengine mingi mtoto anaweza. Kwa hiyo tujue mtoto anaweza akaathirika emotional, hisia, cognitive, akili, uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa ufahamu unashuka, lakini hata tabia zinaweza zikabadilika.
Inaweza kubadilika
Inaweza kuwa mtoto mkaidi, kutumwa hataki,
kisa tu kwa sababu wazee wake walitengana.
yes, lakini kubwa anapata malezi, yes, atapata malezi mazuri kwa bibi, shangazi, lakini wakati mwingine kuna kile kitu ambacho Mungu amekiumba ndani ya nafsi, ile attachment ya wazazi, ile kimaumbile, ile damu, ule unasaba utakuwa uko tofauti na mtu mwingine yoyote.
Kama anapata malezi mazuri kwa bibi, kwa shangazi ya wazazi wawili. Ndio. Sawa. Hivi sasa kumekuwa na masuala haya ya udhalilishaji kwa watoto yamekithiri sana.
Yeah.
Nafikiri hizo kesi mnazipata pale ofisini kwenu.
Yeah.
Hivi unaweza kuyanasibisha haya kutokana na talaka hizi zilizokithiri?
To the maximum, kwa kiwango kikubwa mno.
Kwa nini?
Yes, kwa sababu nitakupa mfano tu. Serikali imechukua hatua mbalimbali ya kuhakikisha hivi vitu vinaondoka. Imeanzishwa mahakama ya mambo hayo. Mheshimiwa Rais kaanzisha hiyo miaka 30, hakuna dhamana. Vitendo vipo, havipo? Vipo. Tatizo sio mfumo, tatizo sio serikali hata kidogo. Tatizo ni mfumo wetu wa malezi. Kuoana, kuachana. Unamwacha mama pengine anachua na watoto wanne, mama anaenda kuhangaika kutafuta riziki, baba huyu hana mpango. Na wanaume wengi watoto wakiwa kwa mama ushughulikiaji wao mdogo mno. Mama akienda kuhangaika kutafuta riziki, watoto wanaachwa tu kwa tanga tanga. Kwa fursa hii inaweza ikatumiwa watu wabaya wakawaharibia watoto. Baba hatoi huduma. Fursa hii watoto wanaweza kulaghaiwa na watu wengine kufanyiwa vitendo vibaya. Fursa hii mtoto anakosa attachment ya baba. Baba wa kumsikiliza, baba wa kumpenda. Anatokezea mtu mwingine, mtu mzima, vipi mwanangu Asha? Basi chukua hizi. Mtoto anajenga, huyu ndo baba yangu mzee Juma ananipenda. Mwisho mzee Juma anambadilikia. Lakini kuna kesi nyingi sasa, sio wote, lakini baba wa kambo walio wengi, sio wote, narejea tena, lakini kesi hizi baba wa kambo wapo ambao wanatembea na watoto wao wa kambo. Si kesi moja, si kesi mbili, wala si kesi. Wako baba wazazi wanafanya hivi, lakini rarely, mara chache sana. Lakini wimbi kubwa la hawa mababa wa kambo. Lakini maeneo mengine, wakati mwingine watoto hao wanatakiwa wafundishwe discipline, nidhamu. Na misuli ya nidhamu, asikwambie mtu, inatengenezwa na baba. Mama akisema mimi natengeneza misuli ya nidhamu ya mtoto, aidha atatumia nguvu kubwa sana au atavunjika moyo mapema. Mimi nishamwambia, mimi yashashinda mtoto huyu, nishachoka.
Shachoka mimi.
Na kama atafanya yeye, ndio pale unavyomuona mtoto mara kasikia kaiba huko, kamchoma vidole, mara mtoto huyu akisikia tu kwenye mawio mtoto kabakwa. Basi mama anachokifanya nini? Anachoenda kila siku akisikia, akirudi skuli tu, haya vua nguo hapo, mtoto huyu anatizamwa kila siku. Manake kuto kujiamini katika masuala mazima. Kwa hiyo udhalilishaji huu, manake kuna uhusiano wa moja kwa moja na masuala haya ya talaka zisizokuwa na namna.
Tunafanyaje?
Takupa hapo. Kama utaenda kuchukua statistic, takwimu, masuala haya ni siri, huwezi kutoa takwimu za mtu. Lakini kama utaangalia, kama kuna 100% watoto wanafanyiwa udhalilishaji huu, 90% either out of marriage, nje ya ndoa, baba hayupo au mama kaachwa, au mama na baba wapo, baba hana muda na familia yake. 90% ndio wanaofanyiwa.
Hiyo wanaofanya haya ni watu wa karibu wa familia.
Lakini wakati mwingine hata hawa watoto ambao waliotelekezwa, kama utasikia watoto wako chini ya umri wa miaka 10 wanadhalilisha wenzao, ni grupu hili vile vile. Hawa ni fa'ilu wa maf'ulun bi.
Hawa wanafanya na wengine wanafanyia wenzao.
Unafanyiwa.
Sasa ukisema kuna watu katika familia wanafanya kweli, wewe mtoto, mama na watoto wanne, baba hashughuliki, mama anasema basi akakae kwa mjomba wake, basi akakae kwa dada yake, akakae kwa nani yake. Sasa mtu yule au kule dada pengine ana shughuli nyingi, au bibi wakati mwingine mtu mzima hawezi kushughulika huku na huku. Kwa hiyo wale mafataki wanapata muda nao wa kufanya vitu vya kiajabu. Na sisi binadamu tulivyo, mtoto akiwa na baba yake na mama yake, jamii inamuogopa. Narejea tena, mtoto akiwa yupo baba yake, yupo mama yake, jamii inamuogopa.
Na anakaa kwao kwa babake na mamake.
Baba yake yule au mama yake yule. Kwa hiyo uwepo tu wa mama na baba inaweza ikaleta child protection, ulinzi mzuri wa mtoto.
Sawa sawa.
Yes.
Haya, Mwalimu Hassan, na wazazi wanapoachana nako kunaweza kuathiri maisha ya ndoa ya watoto wanapokuwa wakubwa.
Naam. Uzoefu unaonesha hivi. Niliwahi kusoma document moja na ni kweli, mtoto ambaye hakushuhudia maisha ya ndoa ya baba yake na mama yake, au at least tu wale walezi wake ambao wamo kwenye ndoa vizuri, wanale, mtoto huyu kuna asilimia chache kuweza kuilinda ndoa yake vizuri, kwa sababu anapokuweko baba na mama wanaona wanavyovumiliana. Leo baba yenu hana, leo baba yenu hivi, watu wataona kama kitu cha kawaida, lakini mtoto anasoma subconsciously ndani ya ubongo wake anajua kumbe katika maisha kuna kupata
Kosa.
Kukosa.
na katika watu wanaumia mno kwamba kwao hakumbuki kumbukumbu ya kuachwa mtu, halafu yeye anaingia katika ndoa anaachika, hilo jeraha halipoi maisha, na mwenyewe anaona aibu. Lakini familia ambazo kuachana kama kitu cha kawaida, Atakumbuka dada yangu Asha mjane, dada yangu Fatma mjane, mama yangu Kanlia pia mjane.
Kaachwa.
Kwa hiyo kwake yeye swala la kuachwa inakuwa sio story.
Sio issue.
Kwa hiyo maana yake nini? Kudumisha ndoa zetu ni kutengeneza misingi mizuri ya ndoa za watoto wetu. Kuna mtu mmoja aliachwa talaka moja na ya pili na maneno makali ya yule mume. Basi kuna siku ndo anasikia hichi kipindi, akaja huku analia, ananiambia mie pamoja na changamoto zake naweza kuzivumilia huyu mtu, lakini mimi kwetu sikumbuki mtu kuachwa. Hili ndo linaloniumiza mie, mambo ya talaka talaka. Na kuna baadhi ya watu wengine wanawachwa wala hawasemi kama mimi nimeshaachwa.
Kwa naona tabu kwenda kwenda kwenda.
Hii kitendo tu kusema mimi ni mjane, nimeachwa, lakini siku zinazoenda na kina mama nao wanakufa wadudu Mwisho washakata tamaa, kwa wanaume waeleweki, mpaka chama chao cha wajane wameanzisha kabisa kabisa.
Kwa sababu haona aibu.
Asante sana. Changamoto ni nyingi Mwalimu Hassan umezisema. Hebu tuende kuangalie kimaalum kabisa changamoto ya kielimu watoto hawa baada ya wazazi wao kuachana.
Sana sana. Unajua elimu, ili mtoto afahamu kuna misingi yake. Mtoto anatakiwa awe emotional stable, manake hisia zake ziwe imara. Nikisema hisia ni kiwango chake cha furaha, kiwango chake cha huzuni, kiwango chake cha hasira. Hasira isiwe juu sana, huzuni zisiwe juu sana, furaha iwe wastani, amekuwa ana balance. Sasa mtoto huyo akiwa na hasira na huzuni, ndio wale watoto niliwaambia walimu wenzangu wakati niko skuli kule, watoto wengi ambao unawakuta wanapandisha shetani, mazogo, manini, kuanguka. Ukiwafanyia utafiti, wengi wao watoto form 1, form 2, form 3, ukienda deep, either changamoto zao katika mahusiano yao, wale watoto wanaingiza katika mapenzi, au changamoto za kifamilia.
Mapema.
Na wengi hao yuko kwa bibi, yuko kwa shangazi, yuko kwa mjomba. Na mwanamke anapokuwa, watoto wa kike wanapokuwa wari, maanake inafikia wakati anajiona mimi tayari nishakuwa mwanamke. Kwa hata kuzungumza naye uzungumze naye kama mtu mzima na kumuelekeza kama mtu mzima na si kumtukana. Nachokusudia kwamba inaweza ikamwathiri mtoto kihisia, inaweza ikamwathiri mtoto kiakili, kitabia. Sasa hisia inapotulia, darasani anatulia, hana mawazo mengine.
Sawa sawa.
Akili inapotulia, maanake hasahau mara moja, hana maamuzi mabaya, lakini atakuwa anamsikiliza vizuri mwalimu darasani. Lakini akili ikitulia, hisia ikitulia, na tabia nazo zitakuwa nzuri. Walimu watampenda, njoo mapema atakwenda mapema, fanya kazi atafanya mapema, kwa sababu utulivu wa hisia, utulivu wa akili ndio unajenga nidhamu.
Sawa sawa.
Huna utulivu wa akili, huna utulivu wa kihisia, umetukanwa, Umesumbwa, huna thamani, mtoto akapoteza kujiamini, kujithamini, automatically mtoto huyo tabia zake zitakuwa mbaya. Aidha nongwa sana, aidha atakuwa na chuki sana na wenziwe, kwa sababu kwa nini wenzangu wafanyiwe hivi na mama zao au baba zao, mimi sifanyiwi? Kwa hiyo hata makuzi yake huyo anaweza akawa ni mtu adui mkubwa kwa watu wenye mafanikio katika maisha. Akimwona tu mwenzio ana mafanikio, kwa hiyo anaweza kuwa ana choyo, tunaita malicious envy, choyo kibaya kwa wenziwe, kwa sababu tu kuna vitu fulani fulani aliko. Na haya ndio machangamoto ambayo yametandawaa katika jamii, lakini asili yake ni kwa hiyo mtoto anaweza asifaulu vizuri shuleni kwa sababu ya wazee wake kuachana, kwa sababu ya kukosa mashirikiano mazuri.
Ndio.
Na wengi wao hawa, kwa taarifa zenu, mimi nilikuwa mwalimu wakati niko Haile pale, tuna watoto, kuna kipindi wanafika mpaka 500 wa form 4. Kama tutaitisha vikao, wazee wanakuja pale hawafiki hata 150. Na ukiwekea mkwala, akija mzee mmoja mmoja au ukimwita ule mtoto, mama mzee, aidha atakwambia mimi babangu kafa, aidha atakwambia nakaa kwa bibi, aidha atakwambia mamangu ameachwa, aidha atakwambia baba toka aoe hatushughulikii. Lakini genesis, chanzo manake ni wazee wetu.
Sawa.
Wazazi Mwalimu Hassan ambao wanawachana nao wanaweza kushirikiana katika malezi ya pamoja, kwa sababu tunaona kwamba changamoto, kuna migogoro mingi baina ya wazazi ambao wameachana katika malezi ya watoto. Wanaweza wakakaa pamoja hawa?
Vizuri sana. Na ndio maana Ustawi wa Jamii tumekuja na kitu kinaitwa Tulee Pamoja. Tuliwaita wazee walioachana. Ilikuwa shida kidogo eh? Lakini tuliorganize na tukawapa darsa, na wengine waliachana, huwezi kuamini. Kwa lile darsa lililotembea pale, waliachana miaka 3 4, walirejeana. Believe me or not. Lakini na wengine wameachana lakini bado huduma inawezekana sana. Ni mipango tu wawekwe simple.
Hebu tuambie hiyo mipango watu waijue.
Maana yake lazima wakubaliane bana, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watakuja kwa mama yao. Au watoto wakimhitaji mama yao, basi nitakupa simu, zungumza naye. Lakini haya pia aandaliwe kisaikolojia, mume mpya au mke mpya, kwa lengo tu la kupata mustakbal wa watoto.
Mpya.
Na ikiwezekana skuli imefungwa Disemba kama hii, hebu nendeni kwa mama yenu huko. Na tena wakati mwingine inasikitisha, mambo haya wanafanya mpaka watu wenye akili zao na wakubwa. Leo kuja kuna kesi moja na nilipata mkwala kabisa. Baba kaachana na mama, watoto wale baba hataki waonane na mama yao tena, wala hawalei yeye. Mimi nikamwambia kisheria mama ana nkatishwa kidogo, wewe utakujifanya mdomo mdomo, unajua mimi nani, nitafika juu na salamu zitafika kwa rais. Nikamwambia mzee, sisi tuko kwenye sheria na sisi ndo alotuteua, tumsaidie kazi. Sikwambii wewe nenda tu utakuwa ujuba, lakini ukiona wewe nenda huko, kwa sababu tayari tuko kwenye sheria, sio?
Sheria.
Na mchezo huu kwetu upo sana, kutishana tishana, nitaenda wapi, nitaenda wapi, lakini ukijiamini hivyo vitu vinakuwa vya kawaida tu.
Kwa hiyo hapa tuna hebu tuambie kitu kingine, tuongezee kitu.
Naam.
Hapa ndipo panapotokea ule ugomvi, vurugu. Mnapanga vipi?
Namna ya kupanga, kuna njia mbili. Njia moja, mnaweza mkaenda katika taasisi ya serikali kama ustawi wa jamii mkapangiwa.
Sawa sawa.
Moja. Au mama yote anaweza tafurani aje tu pale, atapewa maelekezo, tutamwita, atapangiwa.
Sawa, baadhi ya wazazi mama au baba wanapo, hapana, hii ni lile ambalo tulikuwa tumeligusia, lakini hili ni baadhi ya waume wanapoachana, wanapoacha wake huwa hawahudumii tena watoto wao, hili ambalo tulizungumza, na inawezekana hawahudumii kwa yale ambayo tumeyazungumza, lakini huyo baba mpya kule kuna mpango gani kwa baba mpya?
Ndio. Haya, kwanza tuje kwa baba huyu wa zamani. Baba anayemwacha mke halafu asihudumie, hii ni tatizo. Kwanza anaweza akampa mzigo mkubwa mwanamke yule ambaye tayari pengine wakati mwingine anamwachia watoto. Lakini ukiona mtu anapata misuli ya kupambana katika maisha ni kwa sababu anavyomuona baba yake anapambana. Baba leo kaleta ndizi, mmeachana, lakini hiyo pesa ya hivi, hii pesa ya hivi, hii pesa ya hivi. Anafanya vitu viwili. Kwanza anamtengeneza mtoto awe mpambanaji katika maisha, kwa sababu anajua kuna siku mimi nitakuwa baba. Lakini vile vile baba anaekeza.
Kumsaidia huduma mtoto wako ni kumtengeneza huruma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wewe utakapohitaji msaada kwake kipindi hiko, mtoto vile vile ulivyomfanyia ndivyo atakavyo kufanyia.
Rejesha vile vile.
Babangu anaumwa bana, kuna safari ya kikazi lakini mimi sendi bana, namshughulikia baba. Lakini kama ulimtelekeza, mshughulikieni bana, pesa hizo hapo 20,000 zitatosha, mshughulikieni. Nyingine mtoto wanyie Saidi nani nani nani, kwa sababu wewe mwenyewe hukujenga misuli hiyo.
Kuna
Na ndio maana kule tunapoomba dua tunasema Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wangu, samehe na mimi, na uonee huruma kama walivyonionea huruma nilivyokuwa mdogo. Sasa kama huna huruma, vipi huruma zako za mtoto utazipata? Hakuna, huwezi kupata huruma
sawa, kuna jambo limejitokeza sasa hivi Mwalimu Hassan. Watu wanaishi huko lakini baadaye unaona mtoto anajitokeza kwenye mitandao ya kijamii siku hizi.
hizo.
Mie fulani, mimi naitwa Juma Hassan Ibrahim, mi baba yangu huyo mkurugenzi wa ustawi wa jamii, mwaka fulani nimezaliwa. Nafikiri unayaona haya kwenye mitandao sasa hivi.
Mzee, sasa unataka kunigombanisha na Mama Samir nyumbani.
Haya yana
Haya.
Mama Samir Salwa, situgombanishe.
Hii unafikiri unanielewa hoja yangu?
Nakufahamu.
Na wakati mwingine wanaibuka watu wanawataja viongozi, wanasema mimi ni mtoto, wale watoto ambao wanakuja nje ya ndoa.
Unakusudia nini? Nishafahamu.
Hili linakuwaje? Ni mchezo?
Kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Unajua viongozi wanachafuliwa sana. Yaani unapokuwa madarakani, hiyo fursa ulionayo kuna mwingine anaitamani. Utachafuliwa tu. Wako watu kuchafua kutoka katika taasisi. Hata sisi wapya tu tushachafuliwa sana. Wapya tu, wala hatujafika hata mwaka. Kwa hiyo haya mambo yapo. Kwa hiyo wapo watu maksudi wanafanya hivyo kwa lengo la kumharibia mtu. Lakini wako watu wengine kweli, au watoto wanakuwa wao wanakuwa hawashughuliki, na pengine mtu anaenda kutafuta huduma, baba nisaidie, nifanye hivi.
Hao kweli hao ndio unataka mie.
Kwa hiyo wanapata washauri wabaya sasa, kwa sababu hiyo njia wanayoitumia si nzuri.
Sawa.
Wanatapata washauri wabaya na wanasema kweli, lakini asilimia kubwa hii inakuwa ni defamation, masuala ya kuchafuana na hey, weacha tu twende mbele.
Sawa. Sawa.
Wako Mwalimu Hassan, kuna wanaume ambao hutaka kuwaua wale wanawake ambao wameachwa wajane, lakini huambiwa kuwa wasije na watoto,
Wajane.
Ndio
wasiende na watoto. Hili
Aende peke yake.
hii ipo sana. Tena wanaume tunauliza, sasa nitakuoe una watoto wangapi?
Na watoto wangapi?
Ana hii ndo kukwepa huduma.
Na watoto 7, unarudi mbio. Lakini
Majukumu eh?
unajua mapenzi, unapompenda mtu hasa, manake Waswahili wanasema ukipenda boga upende na ua.
Lake.
Kama kweli unampenda mwanamke yule, utamuonea huruma, na kumuonea huruma ni pamoja na shida zake. Kwa hiyo mtu akianza wakintankuoe watoto siwataki, manake huyo mtu achana naye. Kuna hatari kubwa siku utakayolazimisha lazima watoto wako uwe nao, huyu huyu ndo akamdhalilisha huyu, kwa sababu hajaeka katika ubongo wake kama huyu pia na mimi ni mwanangu.
Sawa sawa.
Sio mtuelewa vizuri eh? Kwa hiyo mama utizama, na mama hatopata raha ya ndoa ile, huku anakula samaki wa kukaanga, mishkaki mikubwa, lakini akikaa huku anafikiri mtume wanangu sijui vipi huko, si umenielewa vizuri?
Kwa sababu hajaona mapenzi ya baba kwa watoto.
Yes. Kwa hiyo ni busara sana, kama huwataki watoto wangu basi nitaomba riksi dua sehemu nyingine, ila kama baba amesema nitakaa nao watoto wale, au kuna walezi wa uhakika unaoamini, basi sio vibaya kuingia katika ndoa. Lakini huyo mume anaonyesha dalili mbaya ya mustakbali wako na watoto wako. Na hii nitoe wito kwa wenzangu, wanaume wenzangu, wako watu wengi hivi sasa wanasaidiwa na watoto wao wa kambo waliowalea,
Ndio. Sawa sawa.
sio? Tumeelewana vizuri?
Mimi nina mfano mmoja mzuri sana.
Kuliko watoto wao wale waliowazaa wenyewe. Kwa hiyo albiru la yablagh, wema hauozi.
Kabisa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.